Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga aweza kuvunja ukimya wake baada ya maandamano makubwa siku ya leo ya majaji na mawakili mjini Nairobi. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa hivi amejitokeza kwa ujasiri kutetea idara ya mahakama dhidi ya kuendelea kukosolewa na Rais William Ruto na madai ya kutoadhibiwa kwa mahakama. Rais amekuwa katika hali mbaya kwa takriban wiki mbili kwa kudai kuwa baadhi ya majaji wafisadi walikuwa wakifanya kazi na makundi kuchelewesha na kuzuia sera zake na hasa nyumba zake za bei nafuu na huduma za afya kwa wote. Rais William Ruto na timu yake wamepuuza wito wa viongozi wa kisiasa, mawakili, majaji na Jaji Mkuu Martha Koome miongoni mwa wanasheria wengine wa kuwasilisha ushahidi wa madai ya ufisadi mbele ya tume ya huduma ya mahakama ya JSC. Akizungumza katika kaunti ya Migori siku ya Ijumaa alipokuwa akihudhuria mazishi ya Philip Makabongo ambaye alikuwa mwenyekiti wa ODM ya Migori, Raila Odinga alisema mahakama inafaa kuachwa ifanye kazi yake, akisema Kenya inaongozwa kwa sheria na hakuna aliye juu ya sheria. Nikimnukuu alisema, umeona mtu anasema atapuuza maagizo ya mahakama, wewe ni nani upuuze amri za mahakama? Tulienda mahakamani ama mahakama ya juu kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais na mahakama ikatuhukumu licha ya ushahidi wote tuliokuwa nao. Tulisema kwamba tutakubaliana na uamuzi huo, lakini tuliheshimu mahakama. Wewe ni zao la uamuzi huo na mahakama hiyo, lakini sasa unasema kuwa utadharau uamuzi wa mahakama hiyo. Hatukukuruhusu kufanya hivyo, hatutakuruhusu kufanya hivyo. Kila mtu lazima awe chini ya mahakama. Kuna mpango wa kutishia mahakama. Tunataka kuwaambia majaji na mahakimu wasiwe na uoga kabisa. Kama Azimio na mamilioni ya Wakenya tuko nyuma yenu na tunawaunga mkono, hata kama mtu wa milioni 1 tukiandamana hadi Nairobi tutafanya hivyo kwa ushirikiano na idara ya mahakama, Raila aliweza kusema.